Mama na baba Neema Swai, hongereni sana kwanza kwa binti yenu kuweza kufanikiwa kuleta mafanikio makubwa katika kama haya katika sekta ya anga.
Tunashukuru sana na tumefurahi sana, tunamhimidi Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ni jambo ambalo tunamuhimiza kila siku awe na bidii kufanya kazi na apende kazi yake, na kweli anapenda kazi yake.
Neema amejivunia sana, amesema siri yake kubwa ni wazazi. Mzee Swai, siri ya mafanikio hasa ya kufikisha binti mpaka hapa ni ipi hasa? Maana amejivunia kubwa kama siri yangu kubwa ni wazazi.
Kwa jina naitwa Kirenga Swai, ndio baba mzazi wa Neema Kirenga Swai. Hakika ni juhudi tu anazoziona wafanyakazi wazazi wake wanachokifanya na subira ndio kubwa.
Sawa sawa. Mara nyingi wanasema mtoto anafuata nyendo za baba yake. Pengine baba naye alikuwa upande huu huu akaamua kumwambukiza hii kidogo, ama mama alikuwa upande huu akaamua kumwambukiza kidogo binti.
Hapana, hii fani kwa kweli hatukuwepo, isipokuwa kumwendeleza mtoto wa kike ni kuangalia kile anachokihitaji yeye. Ukiweza kujua anataka nini, ile talenti yake ukaiendeleza, atafika mbali.
Sawa sawa. Mama,
Hii ni ndoto ya Neema toka akiwa darasa la tatu. Tulikuwa tuna duka airport, akamuona mdada wa kizungu mdogo, naye akasema natamani kuwa huyu. Nikamwambia Neema, akasema mama nitakuwa huyu. Na kweli amekuwa huyo. Nimefurahi kwa vile ametimiza ndoto zake.
Sawa sawa. Mama, pengine wale wazazi wengine ambao wana watoto wa kike ambao nao wana ndoto kama hizi, unawaambia nini hasa? Ama pengine ndoto zaidi ya hizi, unawaambia nini hasa?
Mimi namwambia kila mtoto wa kike afanye bidii kwa lile analoliamini. Kufika hapo ni bidii na kujiamini, hasa kujiamini. Anajiamini na anafanya, anaweza. Na kumsomesha mtoto wa kike ni kusomesha taifa kabisa. Na Mama Samia tunamshukuru kwa sababu ukweli ametupendelea wanawake sana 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 sana. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kweli. Amejua thamani ya mwanamke na leo imeonekana. Nimeshukuru sana.